Mfanyakazi wa Kenya Airways anayetuhumiwa kwa kupuliza kipenga kuhusu ujio wa ndege kutoka Uchina Jumatano amesema kwamba maisha yake yamo hatarini baada yake kupokea simu za kumtishia. Sasa wakili wake ameahidi kufika mahakamani kupinga kusimamishwa kwake kazi. Wakati huo huo, taasisi ya kusimamia idara za masuala ya wafanyikazi IHRM ikisisitiza kwamba ina haki ya kujua iwapo mwanachama wake alikosea au la kumsimamisha kazi.
Ni video hii iliyomtia matatani Gire Ali. Anatuhumiwa na mwajiri wake Kenya Airways kwa kunakili na kusambaza video hii ya ndege yenye abiria 239 kutoka Uchina ikitua JKIA wakati taifa likiishi kwa hofu za maambukizi ya korona. Wakili wake amejitokeza kumtetea.
Yeye alikuwa kazini na alipoona ile ndege imetua hakuwa amearifiwa kwamba ile ilani ya kufunga ndege zile kutua ilikuwa imeondolewa.
Kupitia barua hii ya Februari 27, Kenya Airways inamsimamisha kazi kwa kunakili video hiyo iliyojulisha taifa zima kwamba bado ndege na abiria kutoka Uchina zinawasili. Uchina ni chimbuko la virusi vya korona.
Yeye kama mwanakenya mwaminifu na mzalendo wa taifa aliweza kuangalia yale yaliyotendeka na akachukua hatua za sheria kuokoa Wakenya ambao walikuwa wamo hatarini kwa sababu ya kitendo cha wale waliokuja.
Sasa Gire Ali anadai ameyatia maisha yake hatarini kwa kujaribu kuwaokoa Wakenya wenzake. Simu amezipokea za kumtisha na jaribio lake la kujisalimisha kwa polisi apate ulinzi limetibuka.
I'm worried for my life based on the threats that the head of corporate security for Kenya Airways threatened me in his office when we were just two of us.
Wakati huo, taasisi ya kusimamia idara za masuala ya wafanyakazi IHRM inasisitiza ina nguvu kisheria kupata majibu kutoka kwa Evelyn Munyoki, afisa mkuu wa masuala ya wafanyakazi Kenya Airways, kuhusu iwapo alifuata sheria katika kumsimamisha kazi Gire Ali. Irene Kimashia, kaimu afisa mtendaji mkuu IHRM, anasema kila maeneo ya kazi yanahitaji mwongozo kuhusu matumizi ya mitambo ya teknolojia. Lakini pia wanachama wake wanahitajika kuchukua hatua kwa wafanyakazi kwa mujibu wa sheria zilizoko. Ingawa Kenya bado haijarekodi kisa cha maambukizi ya virusi vya korona, wasiwasi unazidi hususan kuhusu kujiandaa kwa Kenya kukabili janga hili na pia kuzidi kuwasili kwa ndege kutoka Uchina, huku Wakenya waliokwama jiji la Wuhan, Uchina wakisalia huko. Mark.